Kwa michezo hii miwili ambapo TWIGA Stars watacheza na Tunisia sambamba na timu ya taifa ya Botswana, unahisi kuna kitu kikubwa ambacho kitaongezeka kwenye kikosi cha TWIGA Stars?
Oh, kwa hii ni sasa kwa upande wa wanawake.
Yes, ndio tunazungumzia wanawake.
Maana kule nilikuwa nazungumzia upande wa wanaume, lakini kwa Twiga hawajacheza, unajua pia siku nyingi hapa katikati hawajapata michezo mingi.
Tunazungumzia wanawake kwa tangu AFCON, Olympic 2023.
Kwa hiyo kwa Stars nafikiri ile nilikuwa natolea mfano iliwasaidia.
Yes. Kwa wanaume.
Yani ile michezo ya kirafiki ambayo walikuwa wanacheza kabla ya kuelekea mchezo wa kiushindani wa Zambia, tuliona namna ambavyo iliwajenga. Kwa TWIGA Stars ni kwa sababu pia na wenyewe hawajacheza hii michezo siku nyingi ya kirafiki. Kwa hiyo ni michezo muhimu ambayo itaendelea kuwaimarisha, na kwa sababu unajua pia ligi ya wanawake nayo ilishamalizika. Kwa hiyo hapa katikati ukisema tu hawa wachezaji wakae mpaka kipindi ambacho ligi itaanza, manake huo ni uongo, uongo, uongo mwingi.
Ilishatamatika ya.
Inabidi hapa katikati wapate michezo ambayo inaweza ikawasaidia kuendelea kuwa na utimamu wa mwili, hilo moja. Lakini mbili, kuendelea kubuild confidence yao kuelekea kwenye michezo ya kiushindani. Na nilikuwa namuona Shime hata kwenye michezo ya Dodoma hapa alikuwa anakuja. Kwa hiyo kama inawezekana pia hii ni michezo ambayo kuna baadhi ya wachezaji wapya ambao wakati anafanya inspection ligi inaendelea, anaweza akaja kuwapa nafasi ili awaone namna gani ambavyo anaweza awaone namna gani ambavyo wataperform ili aweze kuwaweka kwenye maingizo mapya ya hii timu ya TWIGA Stars.
Kweli.
Kwa hiyo